Bwana, shabiki wa klabu ya Simba ana furaha na bashasha baada ya kumpasua Mashujaa goli 2-0 leo. Simba wametakata, lakini ushindi leo umekuwa mtamu kwao baada ya kumuona star wao Clatous Chota Chama akicheza kwenye kiwango cha juu sana. Hilo ni moja, lakini mbili, Simba amebakisha shughuli moja tu kubwa ya kimataifa dhidi ya National Rally tarehe 29 saa 3 usiku katika dimba la Benjamin William Mkapa. Swali langu la kwanza kwako, nimeona kwenye mitandao ya kijamii taarifa ikipeperuka kwamba klabu ya Azam imepokea ofa ya Simba na Al Hilal Omdurman kwa ajili ya mshambuliaji wao Prince Mpumelelo Dube. Simba ina uhitaji wa striker kama Dube kwa msimu unaokuja.
Kwenye swali lako ninaweza nikasema siwezi nikalijibu moja kwa moja kwa sababu anayefanya usajili ni viongozi wetu. So wanajua ni mchezaji gani ambao wanamhitaji katika kikosi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo nikisema nilizungumzie moja kwa moja nitakuwa mimi ni mwongo. Kazi yangu mimi ni mshabiki, ni kuisapoti timu yangu, ni kusapoti viongozi wangu, na kiu ya mshabiki yoyote ni kuomba viongozi wafanye usajili mzuri. Kwa hiyo wakiona Prince Dube anafaa kuchezea katika kikosi cha Simba Sports Club, basi mimi niko tayari kumpokea. Yoyote atakayesajiliwa, mimi niko tayari kumpokea.
Hapa kunaonekana kuna game inachezwa hapa. Dube baada ya kutoa tu barua ya kuomba kujiengua pale kwenye kikosi cha Azam, ikaonekana kwamba Yanga wanataka kujibu kisasi. Walinyang'anywa Faisali na wao kama wanataka kumchukua Prince Dube, lakini taarifa ya klabu ya Azam official, taarifa rasmi kwamba hata hayo Yanga hajapeleka taarifa barua yoyote pale. Lakini taarifa inaigusa Simba na sidhani kama Yanga Azam wanaweza kadanganya umma wahitaji Simba kwa uongo uongo. Umesema wewe ni mshabiki anaweza kushabikia, sawa nakubali, lakini nyinyi ndio mlipaza sauti eneo la ushambuliaji lilawaangusha kipindi cha nyuma mpaka usajili ukafanywa dirisha dogo hili. Ni nyinyi ndio mlikuwa mnapaza sauti. Mimi neno langu dogo tu. Wewe unafikiri yani kama Dube akidondoka pale Mnyamani itakuwa ngoma nago, au wewe unaachana na mambo yao unaenda kupambana mambo yako mengine?
Mimi mchezaji yoyote atakayetumbukia katika kikosi cha timu ya Simba Sports Club, mimi niko tayari kumuunga mkono. Hata wakikusajili wewe basi utakuwa striker.
Hichi kitambi mzee wangu siwezi.
Mimi nitakupokea. Ndio kazi yangu mimi mshabiki.
Yaani na mimi unanipokea?
Nitakupokea. Mimi kazi yangu ni kumpokea mchezaji yoyote ambaye atasajiliwa na viongozi wangu, kwa sababu wanamuona kwamba huyu anafaa kuchezea katika kikosi cha Simba Sports Club.
Ushabiki hatari.
Basi mimi kazi yangu ni kumpokea na kumsupport katika uwanja.
Umejibu sana kisiasa mzee wangu, nakimbia ni swali sana lakini sawa. Siku nyingine tutakuja kunijibu vizuri. Salama. Mmeshinda 2 leo. Chama kafunga goli 2. Bila shaka utakuwa amani yako iko vizuri. Muda wa daku utakula uzuri, si ndio shekhe? Umeanza kusifia Chama eh? Sawa, nakubali mwamba, nakubali mwamba. Mbona Chama anatajwa huku ndo kila kitu, na leo Chama amefunga goli 2. Nataka kuniambie performance, uwezo na ubora wa Clatous Chota Chama leo, kipi ambacho unaweza kuwaambia Tanzania sasa wajue Chama ni mtu wa namna gani?
Naweza nikajibu kifupi sana, naweza nikasema Chama ni undefined. Chama huwezi ukamdefine kwa namna yoyote kwa sababu kila game Chama anakuja tofauti. Kija kwenye game labda Chama Simba inacheza na timu fulani anakuja na hali hii. Akija na Simba inacheza na timu nyingine anakuja na hali nyingine. Kwa hiyo Chama ni undefined, au ninaweza nikasema Chama ni hidden up. Kwa sisi ambao tumeoa, Chama tunaweza tukasema
Kwa sisi tuliooa sasa hapa.
sisi tulioa tunaweza tukasema Chama ni hidden up. Nikimaanisha unaenda kwenye mizunguko yako, unapofika nyumbani kuna baadhi ya vitu unavificha. Kwa hiyo sasa unavificha. Unapotoka nyumbani basi unaviweka wazi. Unaporudi nyumbani unavificha. Ndio Chama alivyo. Kwa hiyo Chama huwezi ukamdefine, ni undefined.
Ngoja, hivi kwenye ndoa mnafichaga nini?
Vitu vingi sana.
Hebu nipe hata vichache.
Cha kwanza kuna picha, kuna messages.
Kwenye simu hapo.
Hiyo niko tunazungumzia kwenye simu.
Kuna kakabati ya kuficha vitu vyako.
Cha pili, unaweza ukafika nyumbani simu yako ukaweka don't disturb ili mtu akipiga isiite. Hivyo ni vitu ambavyo Walioko au tuliopo kwenye ndoa basi tunavifanya.
Hizo kodi zenu hizo.
Hizo ni kodi zetu.
Kwa kuna namna mama mtu hataki kujua.
Lazima kabisa. Kwa hiyo unafika nyumbani unashangaa upigiwi simu muda wote, au unafika nyumbani da unamwambia mke, da nimechoka kweli kweli, yani ngoja nizime hii simu, sitaki usumbufu wowote ili nipumzike. Ndio kama Chama ni undefined, uwezo ukamdefine. Kwenye kila game anakuja na mchezo wake, na kila game anaamua matokeo yawe vipi. Ndio Chama alivyo.
Kwa hiyo ule mjadala ule tuue. Ule mjadala uko katikati hapa bwana Pacome na Chama, Pacome na Chama tuue kwa maana yake.
Ukiona mtu anamfananisha Pacome na Chama, naweza nikasema anakosea sana, kwa sababu Chama amecheza katika ardhi ya Tanzania kwa muda mrefu. Pacome ndio kwanza hata msimu hajamaliza. Kwa hiyo unavyoona mtu anamfananisha, especially niwazungumzie direct wachambuzi bahasha, hao ndio wanamfananisha Chama na Pacome. Nikimaanisha hao wachambuzi unakuta wanamzungumzia labda Pacome, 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 Pacome. Hao nasema wachambuzi bahasha kwa sababu tukirudi nyuma kidogo, alikuja Meddie Kagere katika ardhi ya Tanzania. Amekuwa akichukua kiatu cha mfungaji bora, magoli mengi, lakini kwa misimu yote aliyokaa katika timu ya Simba Sport Club amekuwa hazungumziwi kabisa. Nikupe mfano kidogo tu, Mayele amekuja.
Nipe.
Mayele amekuja, Kagere hakuwahi kuzungumziwa, lakini Mayele amekuja amefunga goli 17, lakini kuna baadhi ya media kila kukicha ni Mayele, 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 Mayele. Najiuliza Kagere alivyokuja katika ardhi ya Tanzania kuja kuitumikia timu ya Simba Sports Club, anaondoka na zaidi ya goli 20 plus. Why sikuwahi kusikia mchambuzi yoyote akisema Kagere, Kagere, Kagere ni hatari, hatari. Amekuja tu Mayele wakaanza kumzungumzia hatari, hatari, hatari. Ndivyo hivyo ilivyo sasa hivi. Hawamzungumzii Chama, utamsikia Pacome, Pacome, Pacome. Nasema hao ni wachambuzi bahasha. Mimi ni waombe wachambuzi, ile ni taaluma ambayo mmeisomea. Embu fanyeni kile mlichokisomea. Embu tumieni taaluma yenu kuzungumza ukweli. Mwache kutumia taaluma yenu kwa sababu ya bahasha. Hiyo pia inawapotezea CV. Naweza nikasema kutokana na media nyingi za nchi yangu ya Tanzania wanaangalia, unajua wachambuzi wengi au waandishi wa habari wengi hawana mishahara. Naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo kile unachokipeleka ndicho kitakachokupa riziki. Kwa hiyo hata kama ni hivyo basi hemu jaribu kuzungumza ukweli. Kama riziki ipo, ipo tu. Mimi niko kwenye tasnia zaidi ya miaka 15, naweza nikasema niko Bongo Movie zaidi ya miaka 15. Kwa hiyo ninawajua waandishi wa habari wengi, tunatambua kwa sababu hata tukiwa na jambo letu pia tunawaita, kuna 1 2 3 tunazungumza nao. Ninawatambua. Lakini mimi niwaombe ile taaluma ambayo mnatoka nayo chuo kikuu, basi muitumie kusema ukweli. Kama riziki ipo, ipo tu. Mbona Lokoma mnasema ukweli?
Amina sana.
Mbona mnasema ukweli?
Kabisa.
Basi na wengine niwaombe muige. Hii ni Lokoma TV Online.
Tena Johari.
Tena ya Johari. Naombeni. Afu madam yule mimi nampenda sana kwa sababu ni character moja ambayo si sana.
Madam Johari unampenda? Unamkubali sana?
Namkubali mno. Anajua anachokifanya.
Okay.
Anajua anachokifanya. Na sasa hivi yuko na AD wangu ambaye alikuwa ni assistant director, Lodrick Mkamba. Mtu mbadi. Kwa hiyo Lodrick pia ananijua vizuri, tumekutana kwenye kazi nyingi na tumekaa kwa muda mrefu, anajua ni jinsi gani tumehaso kwa ajili ya tasnia ya Bongo Movie Tanzania. So sasa hivi mpaka alipokuja kupata nafasi ya kwenda kuungana na Johari, basi mimi niseme namkubali Johari, mimi namkubali, anajua anachokifanya, hana CV mbaya katika nchi ya Tanzania, aendelee hivyo hivyo, watu wasimponze, aendelee kusimamia msimamo wake. Mimi ninaamini atafika mbali. Sasa hivi yuko Bongo, lakini next time tutamkuta Netflix.
Asante sana kwa mazungumzo.
Asante sana brother.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni tupa kule.
Lokomatv hatuna mbambamba.